Tayari. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha Jukwaa la Maendeleo tukiwa tunaangazia maendeleo tofauti tofauti ambayo yako maeneo haya ya soko la Kitangali. Kama unavyoweza kuona biashara zikiwa zinaendelea maeneo haya na mambo yakiwa safi kabisa baada ya kuweza kukabidhiwa halmashauri mpya. Tunafikiri mzunguko wa kibiashara kutokana na wageni ambao wameingia hapa ni mkubwa zaidi na wafanyabiashara wakiwa wanaendelea kufanya biashara zao vizuri kabisa. Kikubwa zaidi nikwambie tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuupiga mwingi wa kufanya mambo mengi zaidi pande hizi hapa za Kitangali. Sasa nikiwa niko hapa katika soko hili na kama tunavyoweza kuona watu wanaendelea na biashara zao hapa vizuri kabisa. Mimi naitwa Mohamed Mshamu na hii ni Musa Online TV tukiwa tukikuangazia habari za kimaendeleo katika kipindi hiki cha Jukwaa la Maendeleo. Na tuko na babu hapa amepanga nyanya zake vizuri kabisa kwa ajili ya kufanya biashara yake hapa. Nafikiri tupate mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na maendeleo ambayo yapo katika kata yetu hii, katika halmashauri yetu mpya hii ya Newala ambayo tumekabidhiwa hapa Kitangali. Tunadhani kwamba babu, kwa namna ambavyo umepanga nyanya zako na umetulia hapa, mzunguko wa kibiashara unaweza kuwa uko tofauti kidogo. Kwanza tujue jina lako babu. Ndio. Ndio. Babu, unachukuliaje biashara ambapo jinsi inavyokwenda sasa hivi baada ya kuweza kukabidhiwa kuwa halmashauri mpya? Ndio. Sawa. Kwako wewe hapa ulipokaa, mzunguko ule wa biashara baada ya kuongezeka kwa wageni katika baada ya kupewa halmashauri mpya, unauonaje? Biashara inafanyika vizuri na pesa inapatikana? Naam. Babu huyo pia ameweza kuzungumza hapo na kutoa yake kuhusiana na maendeleo ambayo yapo hapa katika soko hili la Kitangali. Mambo mengi huku ni sokoni jamani, huku ni sokoni, mambo ya kibiashara yanaendelea. Cha msingi tuendelee kuona ni kwa namna ipi wafanyabiashara hawa kina mama wakiwa wanaendelea na biashara zao hapa. Pia na wao pia wana mengi sana ya kuzungumza kwa sababu kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Baada ya kukabidhiwa kuwa halmashauri mpya, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kikubwa zaidi cha kukifuatilia baada ya kuweza kuwa kukabidhiwa kuwa halmashauri mpya, Mama Samia amekuwa ni mama ambaye anawajali sana kina mama wenzake na kusababisha kuwa hali ya kimzunguko wa biashara katika maeneo haya baada ya kukabidhiwa kuwa halmashauri mpya, umekuwa ni mzunguko ambao unaenda kwa kasi sana. Sasa cha msingi ni kwamba hatuwezi tukazungumza tu sisi, ni lazima tuwapitie hawa kina mama ambao wanafanya biashara pande hizi hapo na wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara maeneo haya waweze kutuambia kwamba ni kwa namna ipi Mama Samia wanamshauri nini mama mwenzao ama wanahitaji nini kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anawafanya kina mama siku zote wawe juu. Bana, hii nchi inaongozwa na mwanamke na hawa ni wanawake wenzake. Kwa hiyo lazima tuweze kujua hawa wanawake wenzake huku wanapofanya biashara wanakutana na changamoto gani. Salama kwema kabisa. Ni wengi hapa Kitangali. Kwenye kupitia upande gani ubora wa soko, hebu mwambie vizuri kwa sababu Mama Samia anatufuatilia.
Atuzidishie ubora wa soko na uchangamfu wetu wa biashara.
Ukiangalia kwa kiasi kikubwa hapo bado kabla ya kukabidhiwa kuwa Halmashauri mpya, na sasa hivi baada ya kupewa kuwa halmashauri mpya, unahisi ni kuna utofauti wowote ambao upo?
Kuna utofauti nyuma na mbele, yani utofauti utakuwepo kwa sababu nyuma kulikuwa uchangamfu ule hakuna na wageni hakuna, ila kwa sasa hivi tunamshukuru azidi kuturejeshea na biashara zetu zizidi kunyanyuka.
Kwa sasa hivi kwenye vikoba kule uhakika.
Unyama mwingi.
Sawa. Dada ameweza kuzungumza hapo vizuri kabisa na tumeweza kumsikia jinsi alivyozungumza. Hii ni Musa Online TV. Wakati unaendelea kunifuatilia, bado siachi kukwambia kwamba usisahau kusubscribe, kulike pia na kutupia comment yako, bila kusahau kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi kutoka hapa Musa. Cha Jukwaa la Maendeleo. Naam, mimi naitwa Mohamed Mshamu na hii ni Musa Online TV. Kikubwa zaidi ni kukumbusha kwamba unahitaji kushare, kulike, kusubscribe na kutupia komenti yako. Kwa sasa hivi nikupe bye bye, lakini tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.